Katika msimu wa kilimo 23/24 tumepata zaidi ya tani 350,000 za mbegu za pamba ambazo tumezisambaza kwa vyama vyetu vinane vya msingi ambao wanajishughulisha na kilimo cha zao la pamba, na makisio yetu mpaka kufikia mwisho wa msimu ekari ambazo zimelimwa ni zaidi ya ekari 19,000. Kwa hiyo tunatarajia kupata mavuno zaidi ya kilo milioni 6,500,000 ambayo kwa wakulima wetu tutakuwa tumeongeza kipato kwa familia, jamii pamoja na serikali kwa ujumla, ambapo sisi kama halmashauri tunapata sesi kutokana na mauzo ya zao la pamba. Pia hapa katika shamba la huyu mkulima wa mfano au shamba la mfano la Mzee Abdalla Kakoso tunahamasisha upuliziaji wa sumu katika hatua mbalimbali. Saizi hapa pamba inakaribia kuchanua, lakini tunajua kwamba tuna wadudu ambao wanafyonza na tuna wadudu ambao baada ya pamba kuwa imechanua wanakuja kuchafua pamba kama kanga mbili. Kwa hiyo tunapowadhibiti mapema tunahakikisha kwamba pamba yetu inakuwa safi na bora, na hata ikiingia sokoni inakuwa inavutia kwa watu ambao wanakuja kununua.
Zao la pamba limekuja katika maeneo yetu, limetubadilisha sana katika tija ya kimaisha kwa mkulima mmoja mmoja, lakini pia kuongeza uzalishaji kwa tija na serikali. Kwa hiyo zao la pamba tunalima vizuri. Sisi kama chama cha ushirika tunapokea viuatilifu au tuseme tunapokea pembejeo za zao la pamba kutoka kampuni la NGS ambao ndio wasambazaji wakubwa. Kwa msimu huu sisi tumepokea jumla ya mbegu ambazo tulizozipokea, tulipokea tani 93 na tumesambaza kwa wakulima zote. Kwa mfano kama ninavyozungumza, msimu huu wa 2023/24 mbegu imewahi kufika mwezi wa 8 mwanzoni na wale wakulima walianza kuhudumiwa. Kwa hiyo kwa hii miaka mitatu kweli kweli mabadiliko ni makubwa, viuatilifu vinakuja mapema. Mara ya kwanza vilikuwa vinakuja kuanzia mwezi wa pili na kuendelea, lakini sasa hivi mwaka huu tumepokea msimu mapema kabisa viwadudu mwezi wa 12. Nadhani dereva nota ya kwanza kabisa kupokea mimi ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 12, tukaanza kuwagawia wakulima. Na katika chama cha ushirika viuatilifu ambao tumeshapokea ambao tumewahudumia wakulima mpaka sasa hivi ni jumla ya ekra paki 55,510 ambayo sasa na boksi 555.1 ambayo tayari tumeshawahudumia wakulima, lakini bado tunahitaji kuendelea kwa sababu maeneo yetu kanda huku ni ubaridi mkubwa na mvua nyingi zinanyesha, na ndio changamoto inayosababisha kuwa na viuatilifu vingi zaidi.
Msimu huu kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutuletea viuatilifu vingi vya kutosha. Viuatilifu hivi ndio vinasababisha tupige dawa kuua wadudu. Wakati tunapiga dawa msimu huu, bahati nzuri au mbaya, msimu huu kulikuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa napiga dawa, nikipiga dawa mvua zinakuja zinanyesha. Lakini kwa juhudi ya Rais kwa ajili ya wingi wa viuatilifu huu, ndio maana tumeona hata pamba imekuwa hivi. Kiasi ambacho kama sio upatikanaji wa viuatilifu hivi, pamba isingekuwa hivi. Kwa sababu tunapiga dawa, mvua zinarudi zinanyesha. Ukipiga dawa mvua zikinyesha huwa havipotei. Kwa hiyo tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme ukweli kwamba kwa msimu wa mwaka huu wamejitahidi sana kuleta viuatilifu na vimetufikia kwa muda mwafaka. Msimu huu tumevipata mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya kufika mwezi wa 8 na sisi tumeweza kujitahidi kupiga zile dawa. Kwa hiyo kwa upande wa dawa hakuna shida sana iliyojitokeza.
Sisi kama NGS tumejipanga vizuri kwenye swala zima la ununuzi. Tunawahakikishia wakulima kununua pamba yote itakayovunwa katika wilaya yetu. Kwa hiyo tunawaomba wakulima kwa hatua hii tuliofikia waendelee kuiangalia kwa umakini, kwa sababu ndo hatua ya mwisho kwenye zao letu. Kwa hiyo tunategemea matokeo mazuri, lakini pia soko lipo la uhakika na bei yetu, bei ikishatangazwa tu tutaanza kununua, na ambapo tutanunua kwa bei ya keshi. Kwa hiyo tunawaomba wakulima wawe tayari muda wote itakapotangazwa waje wavune, waje watuuzie. Soko letu lipo na soko ni la uhakika na ni kwa bei ya keshi.
Zao hili ni zao ambalo Tanzania inapata fedha za kigeni pamba inapokuwa inauzwa nje ya nchi yetu. Kwa sisi Tanganyika tumejitambua ya kwamba tunalo deni kwa Mheshimiwa Rais la kuzalisha pamba ya kutosha ili iweze kuuzwa nje ya nchi yetu, isaidie kuingiza fedha za kigeni, dola ama euro ama vyote vile ambavyo hiyo pamba italipwa itakapokuuzwa nje na wale ambao wanafanya hiyo biashara. Lakini sisi huku chini kazi yetu kubwa ili kuhakikisha kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais hazipotei bure, kwanza tumekubaliana na wataalamu wetu wote kwamba kila mmoja atimize wajibu wake. Wajibu katika maana gani? Afisa ugani, mtendaji wa kijiji, AMCOS, halmashauri na ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, wote kwa pamoja tunategemea uchumi wa pamba, kwa sababu ile fedha itakayokuwa imepatikana pale, sehemu ya fedha kunakuwa na mapato ya halmashauri. Yakiwa mapato ya halmashauri yanatakiwa kurudi kwa mkulima sasa kuwawezesha maafisa ugani kupata mafuta kwenye pikipiki zao. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo tunazifanya na kuzisimamia ni kuhakikisha kwamba mkurugenzi anatoa fedha za kuweka mafuta kwenye pikipiki za maafisa ugani ili aweze kuwafikia wakulima. Lakini pia NGS kama kampuni ambayo imekuwa mdau mkubwa imetoa pikipiki na mafuta kwa ajili ya maafisa ugani walio kwenye kampuni, lakini pia na serikali kuwafikia wakulima, kadhalika na AMCOS. Jitihada za serikali, moja ni kumpa elimu mkulima ya kutumia kanuni bora za kupanda pamba. Kama tumemsikia vizuri mtu wa AMCOS na mkulima amejaribu kueleza ambacho wanakifanya, lakini sasa sisi kazi yetu ni kupita. Kama leo hapa tumetafuta mashamba ya kufika kuona kwamba shamba hili ina changamoto gani. Kwa mimi ambaye sio mtaalamu hapa, lakini pia mimi ni mkulima wa pamba na vipamba vyangu kama ekari 3 hivi nimelima ili kuunga mkono jitihada hizi, lakini ili kuziishi hizo kanuni na kile ambacho tunawafundisha wakulima wakifanya, sisi pia tukiishi. Kama ni changamoto ambazo mkulima anazipata, na sisi pia tuzifahamu kwa ajili ya kutatua. Kwa sisi kama serikali pia tumekubaliana kwamba kila mtumishi wa serikali alime pamba ili ajue kwamba nini kuna shida gani kule kwenye pamba. Lakini ukitazama sasa namna gani pamba mkulima ataikusanya, tumeratibu na kusimamia maeneo ambako pamba kwenye vituo vya kununulia pamba. Tumeongeza maeneo haya mengi kwa sababu ya jiografia ile yetu, ili kuhakikisha kwamba mkulima hasumbuki kupeleka kwenye masoko mbali, na mahitaji ya mkulima sisi awe na pesa ya kufanya maisha yake duniani yawe mazuri. Na tunapofanya hivyo tumeshaona kwamba mkulima akiwa na pesa amezalisha, hata manunguniko kununulia serikali hapo, kwa sababu ana fedha mkononi, lakini pia ana mahindi ya chakula cha kutosha. Kama mshaona kwamba tumepita kwenye mashamba ya mahindi pia mazao ni mazuri, tunasubiri mvua nyingi katika wakulima wavune.